La Ufa, kaskazini mwa bonde la Ufa, ni maeneo ambayo kumekuwa kukushuhudiwa utovu wa usalama wa mara kwa mara, na serikali katika huu mwaka hasa kuanzia mwezi Januari imekuwa ikiweka mikakati kabambe. Waziri Kithure Kindiki yeye mwenyewe binafsi akifika katika baadhi ya maeneo na kuagiza watu wanaoishi ndani ya mapango, wenye kuishi kwenye maeneo mengine ambayo yaliwekwa marufuku wahame. Je, kuondolewa kwa hawa watu katika maeneo haya kumeweza kusaidia na hali iko vipi kwa sasa hivi? Ni miongoni mwa masuala ambayo tunaweza kuyaangalia. Vile vile serikali inapojikakamua, mashirika pia ambayo ni ya kibinafsi yamekuwa yakiweza kukaza kamba kuhakikisha kwamba suala hili linaweza kumalizwa na kuhakikisha kwamba eneo hili pia linaafikia na kufikia malengo ya maeneo mengine, kwa sababu jambo la utovu wa usalama katika eneo hili limetajwa kuwa kizingiti kikubwa cha maendeleo. Lakini je, maendeleo yanapoanza kuletwa polepole yameanza kukumbatiwa vipi na wenyeji? Mheshimiwa, wenyeji unadhani wameanza kupokea vipi maendeleo ambayo yameanza kuja, tukiona kama mashirika kama haya yakijenga vituo vya polisi ama yakianza kujenga shule?
Asante. Kwanza wananchi walisherehekea sana wakati serikali ile ilipochukua usukani wa uongozi because waliamini ya kwamba rais wa sasa ni kwanza alikuwa ameiongelea sana akiwa naibu wa rais ya kwamba mambo ya wizi wa ng'ombe Kerio Valley ataimaliza, na hiyo si mzima. Na wakati Kithure Kindiki aliposema kwamba kutakuwa na military deployment pale Kerio Valley na polisi akaweza kwenda pale na kukakuwa na deployment, ingawaje haikuwa full military deployment kama vile katiba inasema, lakini alisema kwamba the military officers watakuwa under the office of the IG, ambayo ilikuwa pia sawa. Hapo mbeleni tuliweza kukataa kidogo, tukasema kwamba we need full military deployment, tukaleta kasheshe kidogo, lakini mwishowe tukaona kwamba kuna matumaini. Na nataka nipongeze serikali, nataka nipongeze pia waziri wetu Kithure Kindiki kwa sababu mpaka saa hii tumeona ni kwamba amani imerejea. Ile mauaji ya kila siku imeweza kwenda chini ama hata haiko kabisa. Nataka tuseme tunashukuru sana kwa sababu watu wameanza kurejea mashambani. Kwangu kwa Marakwet West, pale Arror Ward na pia sehemu ya Marakwet East, watu wameanza kurejea mashambani na kufanya mambo ya ukulima. Ni jambo ambalo sisi kama viongozi tunasema kwamba there is progress. Hata kama ni kidogo, there is progress. Na ile jambo ambalo sisi tunasema ni kwamba tunataka kuichunga kwa sababu that can be a short term solution. What we need is a long term solution. Na naamini ya kwamba serikali ikishikana na NGOs kama ya rafiki yangu hiyo Peace Initiative, PeaceNet Africa Initiative, ni kwamba tukishikana viongozi pamoja na serikali na NGOs kama hawa, then tunaweza kujifunza na kuliberate the minds of the people, kwa sababu saa zingine tunaweza enda physical attack against these people, lakini we need to liberate the minds of our people, kwa sababu kuna wale wanaamini ya kwamba mimi nikikaa hapa kuliko niende shule miaka 20 nisome nipate kazi kuwa wakili ama kuwa engineer kuwa nini, anasema sasa nikienda sehemu hii ya Tiaty, nikienda sehemu ya Marakwet ya Baringo pande huu ama Samburu, niibe ng'ombe 100 nitakuwa tajiri saa hii kuliko ningoje miaka 20.
PeaceNet Africa.
So what we also need is we liberate the minds of our people. Tueleze kwamba si lazima ukuwe mwizi wa ng'ombe ndio uweze kutajirika. Unaweza peleka watoto shule na unaweza kutajirika. So short term solution ndio tuko nayo, imetulia kwa sasa, lakini long term solution ni ile ambayo tunataka kuiweka ya kwamba one, tumesema na juzi tumeomba na tunashukuru ya kwamba naibu wa rais alipokuwa Iten juzi alisema kwamba kutakuwa na military barracks. Nafikiri ulisikia akiwa Iten akasema tutaweka military barracks pale so that iweze kuizuia for some period of time, lakini pia haitakuwa long term solution kwa sababu inaweza kuwa short term. So one, we need to liberate the minds of the people. Number two, deliberate infrastructure in those areas. Number three, tuko na dams ambayo itajengwa hivi karibuni, Arror Dam, Arror na Kimwarer, lakini sana sana ya Arror Dam itaweza kusupply maji kwa sehemu ya Arror Ward mpaka sehemu ya Marakwet East mpaka sehemu ya Tiaty pale.
Arror na Kimwarer.
Na hiyo maji ikiweza kwenda pale, watu wafanye irrigation, hata wafuge ng'ombe ambayo ni ya grade hii Asian Africa, kwa sababu zero grazing.
Zero grading wenyewe wanasema.
Hizo ng'ombe kwa maumbile yao sana sana hao wakora wapendi kwa sababu haina mbio kama zile za kienyeji.
So we improve the breeds of animals. So I think those are the kind of solutions ambazo tunaweza kuwa nazo, lakini pia tukuwe na goodwill ya wanasiasa, kwa sababu watu hawa sana sana wanaishi kwa msitu, especially ile upande zingine ambazo hazijaweza kupata miundo msingi mzuri, so wanaamini wanasiasa sana. So tukiweza kupata goodwill ya wanasiasa, waende waongee na watu, waambie watu, tafadhali tuwache mambo ya wizi wa ng'ombe, tupeleke watoto shule, tuweze kufunza maadili mema. Hapo tunaona kwamba tutapata a long term solution. We liberate the mind of those people. Yeah.
Na bila shaka.
Yeah, nashukuru. Suluhu tunao vile tumekuwa tukisema Borders Community Peace Net Africa tuko na short term, mid term na long term solutions. Tumejipanga vizuri kama vile Mungu ametusaidia tuwe na serikali mzuri kama ya sasa ambayo inaongozwa na Rais Dr. William Ruto. Tunashukuru ametupatia support na mikakati ndio hii, na nashukuru pia kwa kutupatia waziri mzuri kama Profesa Kithure Kindiki, ya kwamba tuweze tufanye kazi pamoja naye, na kwa mikakati yetu ni short term ndio hiyo tumeanza sasa. Tumeanza kushuhudia ya kwamba kuna amani kwa ile kazi kidogo tumeanza. Mid term ndio hiyo tunaendelea sasa kufunga mikakati ya kwamba liwe iwe liwalo, in future hakutakuwa na wizi wa mifugo tena penye tumeanzisha. That is Baringo ya Kaskazini, Marakwet West, Marakwet East, hata upande wa Tiaty tukienda tukifunga funga hivyo hivyo, kwa sababu mikakati yetu ni ya kweli ya kwamba tutachimba barabara, tutajenga mashule, watu watarudi makwao, tutapatia chakula, tutachimba maji, tutafanya uwiano, watu wawe pamoja kama vile tulifanya juzi baina ya Marakwet, Tugen na Pokot, na tunaelekea kule upande wa tukimaliza Baringo North. Sasa tuko Baringo North. Tukielekea Bartabwa na Saimosoi Ward. Next week, hii week, I mean, siku 3 ambazo zinakuja tutakuwa na mkutano mkubwa kule Kagir, tukikutanisha watu wa Saimosoi na Pokot, Tiaty, Loiyamorock Ward, Ripko Ward, Bartabwa na Saimosoi, tukielekea upande wa Mochongoi, Mukutani Ward. Hiyo ni kazi yetu ya kwamba tunao suluhu ya kweli.
Naam. Kwa kweli nasikia mikakati ulionayo na kikundi chako, lakini wenyewe wanasema hawa wazee ambao wanakuja kwenye mikutano ni kwa Kiingereza wanaita flower girls, ni wapambo, mapambo tu, wenye kusema wenyewe wako nyuma ya pazia, hawaonekani.
Asante. You can call them whatever names. Flower girls. We don't have flower girls kwa organization yetu.
Sio kwa organization yako, zile jamii unazoenda kukutana nazo, wazee wanakuja tu, lakini wao ni
Sisi, yes. Hata wao vile tunafanya kazi yetu si kama vile wengine hufanya. You know, kila mtu ako na uniqueness. Hata mimi wakati nilikuwa daktari, I was a kind of a unique doctor. The way I apply my things, nafanya na roho moja. Passion, with passion. So Borders Community Peace Net Africa imekuja na passion ya kipekee ya vile tunafanya mambo yetu, tunafanya one way tukielekea mambo ya amani. Kama sasa tunafanya public participation. Tuko na community. Tunaposema tunasema pamoja na community.
jamii.
Tunapofanya tunafanya na community. Hata sasa hivi tunapoongea kule Bartabwa mahali inaitwa Kabirwalk, community wale vijana ambao walikuwa na bunduki wameacha bunduki na wakaja wakashika jembe na panga. Waona? Sasa hawa ndio wanajenga hiyo police station na ni yao. Watafungwa kwa hiyo police station yao wenyewe wanajenga na wanajua wenyewe watafungwa kwa hiyo police station, na lakini wanataka amani. Sio kwamba wanafanya kwa ubaya, wanafanya kwa wakijua ya kwamba hata hao wanahitaji amani. Wakichimba maji wanajua maji hayo ni maji yao. Wakilima mashamba wanajua mashamba ni yao. Wakichimba barabara wanajua barabara si ya mwingine, ni yao. So ni uwiano, ni mapatano, partnership, na pia ni public participation so that wenyewe wana own project. So yetu ni kuwajengea, kuwawezesha na kuhandover. Kama sasa police station, tukijenga police station tunajenga na kuhandover kwa serikali na community. Tukichimba barabara tutachimba barabara na kuhandover kwa community na serikali. Tuna handover mashule Kuna shule pia tunajenga na tuna hand over kwa community na vyakula pia ni yao.
Naam, vipi ambavyo tunaweza kuzikomboa akili? Umezungumzia liberation ya mawazo. Vipi ambavyo tunaweza kuzikomboa akili zao kutoka kwenye minyororo ya wizi wa mifugo, ndio suluhu ya maisha yao?
Asante. Sisi tuko na approach mara mbili tatu. Ya kwanza kuna spiritual disarmament. Spiritual disarmament ni kwamba kumbuka mtu kama sasa wale wa Kristo, mtu akishaokoka ameokoka na kuachana na dhambi, hiyo amekuwa disarmed, hawezi tena shika bunduki. Mtu ambaye ameshika Biblia na kwenda mbele anaachana na vita. Haya, tukijenga mashule pia ni intellectual disarmament. Mtu akishasoma, akisha inuka kama mimi sasa, siwezi kuwa nirudi tena nishike bunduki, daktari mzima kama mimi, nirudi tena nishike bunduki ama nishike panga, hiyo hapana, nimekuwa disarmed intellectually.
Nyinyi wasomi ndo mnasumbua wale ambao si wasomi, ndo mnawapa sumu ambayo si ya kweli.
Labda wengine labda wengine, lakini sio sisi, kwa sababu sisi tumeleta sasa suluhu ya kwamba kuambia wengine masomo ni mazuri, ndiposa twajenga mashule, tuna equip na kuhandover.
Naam.
Kwa Borders Community Peace and Africa pia tuna ajiri wa mapastors. Tunajenga makanisa, kujenga kanisa, kujenga na kuequip na kuhandover kwa kanisa kama for example Full Gospel, AIC, Crisco, Deliverance, tunafanya kazi pamoja na wao.
Naam.
So tukijenga kanisa hilo, tujenga pamoja na wao waumini, washirika na kuhandover.
Naam.
So hiyo inaleta uwiano na pia inawadisarm completely spiritually and intellectually.
Basi. Naam.
Bas, yeah, acha nijibu swali hilo kwa sababu nimesema saa zile we must liberate the minds of these people. Nilisema kabla ya serikali kuingilia kati juzi, simu hiyo ilikuwa under militia. Na militia hii
Kando na milisha kwanza, kabla ujibu swali hilo, umaskini wenyewe umechangia kwa kiwango gani?
umaskini umechangia kwa kiwango kikubwa, lakini ukiona the interpretation ya poverty kwa sehemu hiyo, ndugu yangu, ni tofauti sana. Kwa sababu hawa watu ni watu ambao wanaishi kwa ile inaitwa medieval period, ile period ya zamani. Ukisoma kitabu ya Thomas Hobbes, anasema life was nasty, was brutish, was people walikuwa kwa dunia yao. They were in their own world, but they were comfortable kwa sababu hao walikuwa na mbuzi. Their level of the understanding of civilization yao ni tofauti na yetu, kwa sababu hao vile wako sawa, wako na mbuzi, wanachinja mbuzi, wako na nguo yao ya kitamaduni. So hao si umaskini sana. In fact, yao zamani kuiba ng'ombe ilikuwa adventure, kwenda tu kwa adventure pale kuchukua ng'ombe ukaa nayo. The more animals you have, the more wealthier you are. But baadaye ikakuja kwa commercialized, ikakuwa commercialization. Wanasiasa kidogo wakaingilia, wanaambia iba ng'ombe tunauza, you know. Kuna research ilifanywa kwamba wanaiba ng'ombe inaletwa mpaka Nairobi, mpaka wapi, ya KMC, vitu kama hizo.
Kwa ajili KMC, mambo kama hayo, baadhi ya mashirika na
So initially ilikuwa traditional raid, but baadaye ikakuja ikakuwa commercialized. So ndugu yangu, kwa mambo ya kuliberate watu hawa ni ya kwamba watu hawa vijana sana sana walikuwa wamekuwa radicalized na hii group ya watu, they had been radicalized. So what we need immediately after mambo ya amani rejee ni de-radicalization of their minds, kuweza kupeleka kujenga makanisa pale. That is why ndugu yangu, hatuwezi kutoboa kama wanasiasa tusipo involve makanisa, viongozi wa dini, kwa sababu wengi wao hata hawaelewi mambo ya dini sana, mambo ya Ukristo ama Kiislamu.
viongozi wa dini ya dini, naam,
So ni mzuri kama tungeweza pia kuweka makanisa pale, tuweze kupeleka mabishop waweze kuhubiriwa, waambiwe pia kuna dunia nyingine ya Ukristo ama ya kinini pale upande ule mwingine.
ya baadaye.
So lazima tu involve mambo ya kanisa so that tuweze kuongea na hawa. Ya pili ni mashule. Kuna wakati 2020 kuna rafiki yangu alipata kandarasi ya kujenga shule ECD pale Tiaty ndani pale. Kufika pale tukaambiwa that is the first ECD imewahi kutoka Yesu atoke dunia hii.
Upande huo. It was the first ECD. Tulienda pale tulishangaa sana.
Naam.
Na hiyo Baringo County ikaweza kutafuta walimu wakafunza pale, na tunaambiwa 3 years down the line watoto wametoka hizo wamefika PP1, shule imeendelea, chekechea washafika PP1, PP2.
Shule hizo za chekechea.
No? So that is the only way that we can be able to liberate the minds of our people. Pia professionals, daktari, ningeomba pia mpeleke watoto hawa. Watu hawa wamebarikiwa sana. Watu kutoka sehemu hiyo ni watu werevu sana. Kwa hesabu za sayansi ni watu werevu sana. So our professionals waende pale na waende magari kubwa kubwa, waonyeshe hawa kwamba kuna maisha mzuri, there is hope that there is a better life kuliko ile mnaishi sasa.
Kuna hope.
So civic education pia ni kitu ya maana sana.
Naam.
Yeah.
Daktari.
Nichangie pia kusema kwamba umaskini uko katika hali ya juu sana. Panapo wizi wa ng'ombe kuna umaskini, kwa sababu kuna yule ambaye anaibiwa, na sio kuibiwa peke yake, kuuawa pia. Watu wakatoroka, hata wengine walitoroka pasipo hata nafasi ya kuzika watu wao. Watu wao wakaliwa na wanyama wa porini. Niseme kwamba umaskini uko juu sana kule, ndiposa tumekuja na hii program yetu ya kwamba tuta support communities kwa kuwafanyia michango ya kuchangiwa. Wengine watachangiwa ng'ombe, labda ng'ombe 5 kila family ya maziwa ng'ombe ya kisasa.
Kwa lengo la kuinua kiuchumi.
Kuwainua kiuchumi.
Naam.
Mbuzi na kondoo pamoja, wote watatu, ng'ombe, mbuzi na kondoo, 5 5 5 ya maziwa. Alafu pia tunakuja tunawajengea nyumba ya at least nyumba ya kisasa ambayo iko na self contained, kuna maji ndani, angalau waweze kuishi vizuri.
Tunazungumzia pesa ngapi hapa? Maanake hii ni mradi mkubwa na mpana mawazoni unayozungumza kwenye mawazo yako.
Si kubwa, ni tunajenga katika, na sio mradi kubwa sana, ni mradi ya kinyumbani pale pale.
Naam. Kwa sababu ya muda, dakika yako moja ya mwisho, wito wako ni upi kabla nimhusishe mheshimiwa naye kwa dakika yake moja?
Nasema asante, nataka kushukuru kwamba kwa huu muda ambapo tumepewa na nafasi ya ku support communities. Mi nasema tumeweza kuleta amani kwa njia ya kipekee, na naomba community waanze sasa kujitayarisha kurudi makwao. Naomba Marakwet warudi kwao, naomba Tugen warudi kwao, Pokot pia warudi kwao, Ilchamus community, Samburu, Turkana, Rendille, Borana na Kabra, wote warudi kwao, kwa sababu tuna mikakati mizuri ya kusupport wao, tukijumuika pamoja na serikali, na serikali imetupatia support, na kwa hiyo support ya serikali ambayo iko sasa tunaweza kuleta uwiano na amani katika sehemu hizo.
Naam.
Nashukuru.
Bas, mimi nataka kwanza nishukuru sana serikali kwa ile jitihada imeweka kuweza kuleta amani katika sehemu ya Kerio Valley na entire North Rift region. Nataka nishukuru sana na naomba serikali isiweze hata kidogo kulegeza kamba kwa mambo, kwa jitihada ya kuleta usalama Kerio Valley. So isiweze kabisa kulegeza kamba. Ya pili, naomba serikali pia iweze kufikiria mambo ya long term solution ya Kerio Valley, kwa sababu hizo ni sehemu ambazo ziliachwa kwa muda mrefu. So tuweke a long term solution so that iweze kuleta amani ya kudumu. Hatutaki amani ambayo tutakuwa nayo leo, baada ya miezi 3 serikali ikiondoka kutoka ground mambo inakuwa tofauti. Pia tunaomba military camps ziweze, these barracks ziweze kutolewa Nairobi, itolewe Eldoret, ipelekwe pale. Ile sehemu ambayo inahitaji usalama sana Kenya hii ni sehemu hizo ambazo sasa porous borders, na hiyo sehemu ina constitute a very high percentage ya nchi hii, na iko na minerals, iko na vitu mingi. So serikali iweze kuinvest pia kwa sehemu hiyo, iweze kusaidia watu wetu. Asante sana na tunashukuru kwa kutuita hapa.
Shukran sana. Huyo ni Timothy Kipchumba ambaye ni mbunge wa Marakwet West, na vile vile tumekuwa naye afisa mkuu wa shirika la BCPA Bwana Dr. James Kandagor. Nashukuru sana kwa kuja studioni kuweza kuyazungumzia masuala haya. Ndio navyo waliosikia wamesikia, kwa sababu wito umeweza kutolewa hapa na viongozi hawa. Suluhu ni serikali, na serikali pia inawarai nyinyi wananchi wenyewe kule Baringo na ukanda mzima wa bonde la Ufa kwamba iwapo mtajitolea kuhakikisha kwamba